Leo hii itakuwa ni siku ya nne tangia pale ambapo star muziki wa Bongo Flava Juma Jux aweze kuachia kazi yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Ololufemi, wimbo ambao amemshirikisha bosi wa record label ya WCB kwa maana ya Diamond Platnumz, na huku pia ukiendelea kufanya poa kwenye majukwaa mbalimbali ya kimuziki ndani ya Tanzania na nje ya Afrika Mashariki. Na kwa sasa ukipita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram, TikTok na kwingineko, utaona challenge ya wimbo wa Ololufemi ikiendelea kuchukua nafasi kwa wakati huu, na warembo kutoka mataifa mbalimbali kutokea Tanzania, East Africa na hata Nigeria pia wameonekana wakichangamkia hii challenge kwa kiasi kikubwa. Na nafikiri kitu ambacho kimewafanya wa Nigeria wengi kuichangamkia hii challenge ni kwa sababu wimbo huu wa Ololufemi ni wimbo maalum ambao Jux ameweza kuimba kwa ajili ya kumsifia mpenzi wake Priscilla ambaye ni raia kutoka kule nchini Nigeria. Na kama nawe pia ni mtumiaji mzuri wa mitandao mbalimbali ya kijamii, of course itakuwa tayari umeshakutana na hichi ambacho nakiongelea hapa, jinsi ambavyo challenge ya wimbo wa Ololufemi inavyoendelea kuchukua nafasi kila wakati. Sasa good news kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia mashabiki wa Juma Jux ni kwamba wimbo wa Ololufemi, wimbo ambao Jux amemshirikisha Diamond Platnumz, na huu itakuwa ni wimbo wa tatu kushirikiana, ni kwamba wimbo huo sasa hivi unashikilia trending namba 1 hapa mjini YouTube, na ikiwa hadi hivi sasa tayari imeshapata views 1,100,000, na ikiwa ni ndani ya siku 4 tu ambazo zimepita tangia pale ambapo umewekwa YouTube, na kufanya wimbo huu uwe ni wimbo wa kwanza wa Jux kupata views 1,000,000 ndani ya siku 4 kwa upande wa audio pekee. Na hii bila shaka itakuwa ni impact ambayo imekuja baada ya Jux kuwa na mahusiano na Prince, kwa sababu ukijaribu kuweza kuangalia jinsi ambavyo wimbo umekuwa na mapokezi makubwa kwenye challenge, hata wa Nigeria pia wamekuwa wakiisifu hii kazi, lakini pia vile vile ni kwa sababu Jux amemuimbia mpenzi wake Prince ambaye ni raia kutoka nchini Nigeria. Kwa hiyo mashabiki pia wamekuwa wametoa support kwa kiasi kikubwa, na ndio maana umekuwa na mapokezi ya haraka kufikisha views 1,100,000 ndani ya siku 4, ikiwa ni kwa upande wa audio pekee. Na hata Jux kabla hajashika nafasi ya kwanza kwenye trending huku YouTube, ni kwamba nafasi ya kwanza ilikuwa inashikiliwa na Dulla Makabila na wimbo wake wa Tuzo. Na hapo kwenye trending namba 1 Dulla alikaa kwa muda wa siku 10, jambo ambalo limeweza kumfanya Dulla watambie wasanii wa Bongo Flava na akiwataka waungane kwa pamoja ili kuweza kumtoa pale YouTube kwenye trending namba 1. Na ni kwamba sasa hivi Juma Jux yeye ndo ambaye anashikilia trending namba 1 on YouTube akimshusha Dulla Makabila. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, na kusihi usiache kusubscribe, kulike pamoja na comment kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kila siku na kila